Shalom tena batu ya Mungu, mimi nawasalimu kwa jina la Yesu. Nilitaka nichangie hili neno pamoja nawe, na acha nikwambie kwamba utabarikiwa na Mungu. Inawezekana unapitia changamoto, inawezekana unapitia mambo mazito, lakini acha nikwambie, wakati yote habari njema inapokuja katika maisha ya mtu, shetani huwa anainua kiburi chake na kutaka kuonesha kwamba ile mambo ama ile habari njema haitokaa ikatimilika. Maandiko nasema siku Musa alileta habari njema katika taifa la Israeli, akiwaambia ya kwamba watatoka katika utumwa, ndipo matatizo ama malipizi na mateso ilipozidishiwa kwa taifa la Israeli. Nilitaka niongee na mtu mmoja ambaye shida zimekuwa nyingi. Umepokea habari njema, unashangaa ndio mambo yanachanga, mambo hayaendi. Mungu anakuja kukuokoa katika shida zako. Hata kama unaona mambo yanakuwa mazito kiasi gani, hata kama vitu vinakataa, tambua kwamba wakati habari njema inakuja, shetani anainua kiburi chake kutaka kukuonesha kwamba haiwezekani na avunje imani yako. Nilitaka tu nikwambie kwamba imani yako ibakie inasimama. Yupo Mungu aliyekuahidi mambo ambayo unatarajia. Ubarikiwe na Bwana.